Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda leo Mei 27, 2025 ameweka wazi mafanikio ya wizara hiyo kwa kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa awamu ya sita wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mbele ya waandishi wa habari, huku akiweka wazi kuhusu umuhimu wa kila mwanafunzi kuwa na namba maalum ya utambulisho. Akiongea katika ukumbi wa idara ya habari Maelezo jijini Dodoma, Profesa Mkenda amesema.
Wizara ya Elimu tuliamua kwamba sasa hivi kila mtoto atakayeingia shuleni atakuwa na namba unique identifier. Haijalishi umeenda kusoma wapi, hata kama unasoma mambo ya Cambridge na kadhalika, na tutakuwa tunakutrace wakati unasoma. Kwa hiyo tutajua kila mtoto, na tunaangalia tu kwenye census kuna projection kwamba mwaka 2025 watoto walioko na miaka 6 ni wangapi hapa Tanzania. Alafu tutaangalia walioingia darasa la kwanza ni wangapi. Kwa hapo tutajua ni asilimia ngapi wameingia darasa la kwanza ambao hawaingii shuleni. Na wakiingia shuleni tutakuwa tuna trace continuously kila mwaka. Wanaendeleaje shuleni? Kama wana drop, wana drop point ipi? Na shule gani na changamoto zaidi? Na mkoa gani una changamoto zaidi? Sasa hivi Geita kwa kweli ndio drop out ni kubwa sana. Kwa hiyo tuna mikakati mbalimbali ya kupambana hiyo, na ukweli ni kwamba watoto wa kiume ndio wanaacha shule zaidi, sio wa kike. Drop out ni kubwa zaidi. Kwa hilo tunalifanya kazi kwa nguvu kubwa, na kuna timu inafanya kazi na wamenipa taarifa kwamba wana initial report ya kuja kueleza, sio? Wanaleta hapa tulifanya kazi. Hatujalifumbia macho, ni swala muhimu kwa sababu hatutakiwi tuache mtu yote nje.
Aidha, Mkenda akawaonyeshea kidole wazazi na walezi wanaowatenga wanafunzi wa kike wanaopata mimba wakiwa masomoni.
Wanasema sio rahisi hata siku moja kupata ujauzito, kupata mtoto na kurudi kusoma. Wote walisema ni swala gumu sana, na watoto wote lazima wajue hilo, na tutaendelea kuwahimiza. Lakini limeshatokea. Limeshatokea. Likishatokea tusiwanyime, na ningependa kurudia hilo, na tutatafuta namna labda ule utafiti tuje tukae na maafisa elimu wa wilaya na mkoa tulizungumze hilo kwamba tunaendelea kutoa elimu na kuhamasisha watoto wajilinde. Na wakati mwingine sehemu nyingine changamoto inakuwa hivyo kwa sababu sheria inasema umemtia mtoto ujauzito, kwa wewe unaenda kufungwa. Kwa hiyo kunakuwa na attempt ya kukimbia, kuficha na vitu kama vile. Na yote tutajifunza namna ya kuyatatua. Cha muhimu hatutaki watoto wapate ujauzito wakati wanasoma. Hiyo namba 1. Lakini hatutaki eti imeshatokea basi wewe unamkondemu huyu mtu forever and ever. Fursa zipo na serikali inafanya kazi.
Waziri Mkenda akaongeza na hili kuhusu masomo ya amali.
Lakini ukiamua kwenda kwenye elimu ya amali, ukienda mkondo wa elimu ya amali badala ya elimu jumla, kule kuna masomo ya ufundi na ufundi stadi. Kwa pamoja tunaita mafunzo ya elimu ya amali. Ni ufundi na ufundi stadi. Ufundi ni technical. Ufundi stadi ni vocational ya kawaida. Ukienda huku unapunguziwa masomo ya nadharia, unaongezewa masomo ya vitendo. Kama ni ufundi, kama ilivyokuwa Ifunda Technical Secondary School au Tanga Technical Secondary School au Moshi Technical Secondary School au Bwiro Technical Secondary School. Kama umeamua kuchukua amali aina ya ufundi, na kule lazima uwe mzuri kweli kweli kwenye hisabati na kwenye sayansi, mzuri kweli kweli. Ukienda mafunzo ya amali aina ya ufundi, ukitoka kule form 4 una cheti kizuri kinachokuandaa tayari kwenda polytechnics. Utakuwa umejifunza mambo ya electrical, umejifunza building construction na kila kitu. Kwa kuna dozi nzito kidogo pale ya kusoma. Na ukimaliza form 4 unapata cheti sio cha Baraza la Mitihani Tanzania tu. Unapata pia cheti kinachotolewa na NACTVET, ambalo ni baraza linalosimamia mafunzo ya elimu ya ufundi na ufundi stadi. Watu wengi wanaita cheti cha VETA, lakini actually ni cheti cha NACTVET. Na hicho ni cheti cha hali ya juu kama umesoma amali ufundi. Ukimaliza pale, ukiingia mtaani kazi tayari. Na actually
John Israel, Banda Media, Dodoma.